Mambo vipi leo bana, tumeamua kutembea mpaka maeneo ya Kazonzo kuja kupatana na Mama Nasir. Hili ni jina ambalo limetumika kwenye uigizaji wa movie ambayo inajulikana kama Mama ni Mama, na main character wa ile movie ilikuwa ni Madam Fanis Favor ambaye anatumia jina la Mama Nasir. Tarehe 11 mwezi wa 5 ndo itakuwa ina launchiwa rasmi pia. Kwa hiyo hapa tupo naye na tunataka kujua safari yake ya uigizaji. Je, ilikuwa imeanzia mahali ama ndo ilikuwa ni kitu ya kwanza anafanya? Mama Nasir, habari?
Nzuri sana.
Uko salama?
Mama Nasir, niko fresh barida. Nashukuru sana. Mungu ni mwema. Mimi uigizaji nilianza tangu kitambo.
Ndio.
Nikiwa mwalimu, unajua mimi ni mwalimu wa Kiingereza na fasihi ya Kiingereza. Nikiwa mwalimu pale Malindi High School nilikuwa na train drama.
Okay.
Lakini unajua ile I think inafika mahali unashika na mambo mengine alafu unapumzika.
Ndio.
Lakini sasa ile sasa kuact, nilianza kuact katika nyimbo ambazo nimeimba za Injili nikiwa na director wangu Robert Fix.
Ndio.
Kuna sehemu za nyimbo ambayo inabidi lazima ukiimba lazima uact. Sasa ikaanza hiyo kuact ikarudi tena.
Okay.
Sasa ndio nikakuja nikawa Mama Nasir katika Mama ni Mama, mambo moto moto.
Okay. So ilikuwa ni movie yako ya kwanza hii ya nyimbo ulifanya?
Hii ni movie ya kwanza Mama ni Mama, na imekuwa ya baraka sana kwangu.
Ili Okay. Hebu tuambie ilikuwaje wewe na director? Je, wewe ulikuwa kati ya wale watu ambao wanarudishwa mara kwa mara kwenye kamera ili waweze kurudia scene zao?
Sasa kwa neema ya Mungu ndio ningependa kusema ya kwamba yani mimi ilikuwa si rahisi nirudie. Yani nilikuwa na act mpaka director ananiambia, "Ai, hapo mam, sharp, sharp." Sasa nataka kusema tu kwa kusema ukweli sikurudia rudia sana.
Ndio.
Mara mingi nilikuwa ni sehemu yangu nikifanya tu on spot kwa neema ya Mungu.
Okay. Muigizaji gani ambaye wewe unamfuatilia sana na unampenda jinsi anavyoigiza? Tuanzie hapa Kenya.
Hapa waigizaji. Siwezi sema kwamba niko na specific mwigizaji, lakini mimi huwa napenda yule, kuna mama anaitwa Priscilla kule ng'ambo.
Okay.
Aliact movie ingine, yani huwa ni movies za kichurch yani. Ninapenda venye aliact kwa hiyo movie, pia ni mhubiri mkubwa sana, anaitwa Priscilla. Napenda tu venye aliact yani generally kwa ma actresses wote ni yeye nampenda. Alafu na Ramsey yule wa Nigeria ndio nilikuwa napenda kuona venye ana act mpaka nasema siku moja si nikuwe kama Ramsey, yani ana act with a lot of calculations, ana act vizuri sana.
Kulingana nawe nadhani mwigizaji bora anafaa kuwa na nini na nini? Yaani mpaka uitwe mwigizaji bora Mama Nasir unafaa kuwa na nini na nini?
Ya kwanza ni ukue kwangu mimi kibinafsi, sababu napenda Mungu, ni kwanza ujue kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu, ikuwe iko sehemu yako. Alafu number 2, lazima ukuwe na confidence. Confidence. Alafu ujiambie kila wakati ya kwamba unaweza, unaweza, unaweza. Unajua kama uwezi inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo unakuwa na hiyo mentality ya kwamba unaweza, unakuwa na confidence kibao ya kwamba hii kitu unaiweza na ni basi.
Kitu hii itakuwa inalaunchiwa tarehe 11 mwezi wa 5. Kuna watu hawajaiona, lakini nataka watengenezee picha wawe na hamu ya kuiona. Watarajie nini kwa Mama ni Mama?
Sasa hapo kwa Mama ni Mama kuna mambo moto moto bwana. Hapo utakuwa utamuona mwanangu ambaye ni mwimbaji mkubwa anaitwa Chilibasi.
Ndio.
Utamuona hapo ndio Nasir anapitia mambo mengi magumu katika ndoa yake na katika maisha yake, lakini nampatia ushauri mpaka anakuja mahali anafika, Nasir anashinda. So katika Mama ni Mama tutakuja kuona kwamba huwezi endelea kwa hii dunia pasipokuwa na mama. Sababu katika ushauri wangu Nasir alishinda mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunaona tayari mtoto wangu tayari atakuwa ameangamika. Unaelewa? So kuna mambo mazuri mazuri ambayo lazima tutarejea katika Mama ni Mama. Na kwanza ile kuniona hapo venye nimeact. Kuna mahali mpaka namwangalia sijui nifanyeje mwanangu, sababu sijui ningemsaidia vipi. Lakini katika hayo mawaidha, tulitoboa nakwambia.
Ndio.
Yeah.
Sasa mi niseme tu asante kwa time yako. Lakini kwa mfano mtu akikosa.
Ukikosa, ukienda katika mtandao FIXTV utapata, nakwambia show itaendelea.
Ndio.
Najua hii kitu inaenda kutrend.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano, yani ukikosa.
Nakwambia usiseme sijui ufanyeje, juu utaipata mtandaoni Fix Television, tukiongozwa na baba yetu Fix Robert wa Fix Television Online. Kwa neema ya Mungu hamtakosa kuwatch hii movie.
Asante sana. Siku ni tarehe 11 mwezi wa 5 Jumapili, ambayo itakuwa ni siku ya kina mama duniani. Mama ni Mama itakuwa inatoka na Madam Fanis ama Mama Nasir.
Atakuweko pale. Kwa hiyo hakikisha unakaa tayari ili uweze kufuatilia moja ya stori ambayo inaonyesha thamani ya mama kwenye hii dunia, tarehe 11 mwezi wa 5.
Nani kama mama? Ni swali jibu ni hakuna.